Heartfelt celebration marking 60 years of dedicated service by Sister Margaret at Misikhu Catholic Parish.
God is God. Ndugu zangu na dada zangu, somo la kwanza linatufundisha ya kuwa msalaba ni ishara ya uponyaji.
Several leaders, led by Westlands Member of Parliament Tim Wanyonyi, used the occasion to champion for dignity and equality in politics.
Mimi ni mjumbe wa Westlands Nairobi. Nimekuwa huko kwa mihula mitatu. Nimechaguliwa mara tatu katika eneo hilo la Westlands Nairobi, na sasa nimekuja nyumbani.
The leaders strongly condemned what they described as discriminatory and disrespectful remarks made by some political opponents against persons with disabilities during public events. They emphasized that every Kenyan, regardless of physical ability or health status, deserves respect and inclusion.
Nimeona rafiki yangu mwingine jirani yangu hapa. Juzi alikuwa Mount Elgon. Anasema tu huyu mheshimiwa Tim huyu atasikue governor sababu hawezi akatembea milima ya Mount Elgon. Amekuja Ndivisi juzi. Ati yo huyu investor sijui tumpeleke wapi, sijui tumpeleke wapi. Anasahau ya kwamba mambo ya ulemavu ni club. Leo wewe si mlemavu, kesho wewe utakuwa nini? Mlemavu. Anasahau ya kwamba pia yeye bado angali kijana, yeye bado pia anazaa watoto. Huyu mheshimiwa Tim hakuwa hivi. Ilikuwa tu by accident ya kwamba leo ako kwa wheelchair. Yaani jameni, anaenda mbele mpaka anasema ati huyu Tim yeye kumshinda, ati ataweka vijana, ati wamnyang'anye wheelchair, ati kitambo aimport ya wheelchair, ati kura itakuwa imeisha.
Huyu Tim ukimwona hivi hakuzaliwa hivi. Yeye alikuwa kijana barubaru, akasoma akakuwa wakili, akaanza kupractice kazi yake, lakini mwaka wa 1998 majambazi wakampiga marisasi wamuue, lakini Mungu wa mbinguni akamuokoa awe mzima ili akuje akusaidie sisi. Na unasikia mtu mwingine anaenda kwa redio kwa Sulwe anasema sisi Wabukusu tukienda kwa vita ni lazima tujue tunaenda na mtu gani. Nia yake hakuwa kwa mtu mwingine, alikuwa kwa Tim.
Wanyonyi, who recently declared his intention to run for Bungoma County Governor, urged residents to support his bid, citing his track record of development and transformative leadership in Westlands as evidence of his capability to lead the county level.
Nimekuja nyumbani, nataka kuwaomba watu wa Bungoma mnipe nafasi sasa niwafanyie kazi huku nyumbani. Mutanikubalia nirudi? Mutanikubalia? Mimi nataka kurudi na naomba kiti ya gavana wa Bungoma. Nataka nifanye kazi ile nimefanya Nairobi, niilete hapa Bungoma. Na tushirikiane na nyinyi, safari yetu itakuwa mzuri na tutaendelea kujenga kanisa la Mungu na mambo mengine yote kusaidia watu wetu pia.
He was joined by a group of supportive leaders, including ward representatives who publicly endorsed his gubernatorial ambitions and pledged to work with him to bring tangible progress to the region.
Tim ashaanza maendeleo Bungoma. Yeye atakapokuwa anapanga mambo ya kujenga mahospitali, mabarabara, maneno ya elimu, na mimi nami kazi yangu itakuwa kupanga pesa ya wamama kwa vibeti.
Mimi nimekaa hapa nikaona mfano ule msalaba. Ni huyu Tim Wanyonyi alibebwa akapeleka Nairobi, lakini anarudi kuponya hii Bungoma. Mungu anaenda kumtumikia yeye kwa njia ya kipekee, kubadilisha Bungoma, kutoa wamama kwenye shida, kutoa vijana kwenye taabu ya kazi, kutoa wakazi kwa mzigo mkubwa wa wazee.
Ukiona mimi wa Kimilili nasimama hapa, na ninasema kwamba tunataka maendeleo, nimeona maendeleo yanatokea wapi. Mimi kama mbunge Kimilili, mimi kura zangu ziko na watu wangu wa Kimilili kwa Tim Wanyonyi, kwa sababu tunataka maendeleo, watoto wetu waende shule, watu watibiwe, kilimo tuinue kilimo katika Bungoma County.
In his address, Wanyonyi outlined his vision for Bungoma County, pledging to prioritize key sectors such as education, healthcare, and agriculture. He also committed to creating employment opportunities, upgrading infrastructure, and ensuring equitable distribution of resources across all areas of the county should he be elected governor.
Katika hii misa takatifu kwa njia ya kispesheli tunamwombea na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya mheshimiwa wetu Timothy Wanyonyi kwa makuu ambayo ameweza kututendea kama Wakristo.
Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Felix Wanjala.